Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mara ya kwanza Tanzania imeripotiwa kutokea kifo cha mgonjwa wa kwanza wa ugonjwa wa COVID-19, yani corona. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutoka Wizara ya Afya iliyosainiwa na waziri mwenye dhamana ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu, leo tarehe 31 Machi 2020 inaeleza kwamba taarifa kwa umma. Inasikitika kutangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19 ambukizo la virusi vya korona hapa nchini kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 31 Machi 2020 katika kituo cha matibabu cha wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila, Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 ambaye alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na tunatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Hadi kufikia leo asubuhi tarehe 31 Machi 2020, jumla ya watu waliopata maambukizi ya COVID-19 nchini ni 19, aliyepona mmoja na kifo kimoja. Taarifa hii imetolewa na kusainiwa na Ummy A. Mwalimu, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Hata hivyo, mapema jana wizara hiyo ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kupitia kwa Waziri Ummy Mwalimu ilitangaza idadi ya wagonjwa wengine 5 walioongezeka katika ugonjwa huo wa korona.
Ndugu wananchi, napenda kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa homa ya mapafu COVID-19 nchini mwetu. Leo asubuhi tumepokea taarifa kutoka Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii ambayo inaonyesha kuwepo kwa wagonjwa wapya watano wenye maambukizi ya virusi vya korona. Wagonjwa hawa watano, watatu ni kutoka Dar es Salaam na wagonjwa wawili ni kutoka Zanzibar. Taarifa za wagonjwa wawili wa Zanzibar zitatolewa na Waziri wa Afya wa Zanzibar. Hivyo sasa tuna jumla ya wagonjwa 19 wa COVID-19 nchini kwetu, akiwemo mgonjwa mmoja aliyetolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar tarehe 28 mwezi wa 3 2020. Taarifa za wagonjwa wapya wa Dar es Salaam ni kama ifuatavyo. Mgonjwa wa kwanza ni mwanaume mwenye umri wa miaka 49, Mtanzania ambaye alikutana na raia wa kigeni kutoka miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi na COVID-19. Mwingine ni mwanamke mwenye umri wa miaka 21, Mtanzania ambaye ni miongoni mwa watu tuliokuwa tunawafuatilia. Mgonjwa wa tatu wa Dar es Salaam ni mwanaume mwenye umri wa miaka 49, Mtanzania ambaye pia ni miongoni mwa watu waliokuwa tunawafuatilia. Kazi ya kuwafuatilia watu wote wa karibu waliokutana na wagonjwa hawa inaendelea. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa contact tracing. Aidha, tunaendelea kusisitiza na kuwataka wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari ili kujikinga na ugonjwa huu.
Aidha, mapema hii leo bungeni mjini Dodoma kumeibuka na swala hili la korona, ambapo spika wa bunge Job Ndugai ametoa tahadhari kubwa kwa wananchi na wabunge.
Mkutano wetu huu ndio fursa ya kujadiliana, kushauriana, na mimi naamini mahali ambapo tuna vita kubwa kama hii tunapaswa kuwa wamoja, na kila mmoja lazima atasikiliza kwa umakini mkubwa na kuchukua hatua lazima kabisa. Kwa hiyo niwatie moyo waheshimiwa wabunge wote, hapa ndio mahali pake, na bahati nzuri hiyo kesho tunaanza na hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi ambayo ndio inaratibu mambo yote haya, na kwa sababu jambo hilo la corona ni jambo mtambuka, linahusu wizara zote na kadhalika na wananchi wote. Hapo ndipo pa kuanzia, kuanzia kesho, lakini pia kupitia kamati yetu ya huduma za jamii na kamati nyingine zote, kama mna jambo lolote la ushauri mnaweza kulipeleka moja kwa moja, mnaweza kulileta kwa spika, mnaweza kulifikisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sisi wabunge tuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo, na ningependa kutoa wito tufanye hivyo kadri inavyowezekana. Natambua mifano mliosema ya Uswazi na kwingine kwamba social distance ni ndogo, ni kweli, lakini nisisitize social distance ya corona, ya masharti ya kikorona ndio ndogo. Lakini nirudie pale pale niliposema mwanadamu ni mtu ambaye wakati wote, muda wote ana observe social distance. Maisha ya mwanadamu ni ku observe social distance. Yako hivyo. Uwe uko kwenye treni, uwe wapi, kuna umbali fulani ambao una maintain. Yaani mtu aki cross, hicho ni kitu cha kwanza ambacho mwanadamu hakubali kabisa. Kusogelea, unasimama na mtu mwingine anakuja mgongoni, lazima utageuka tu. Nani huyu? Anafanya nini? Kuna nini? Kwa hiyo ushauri ni kwamba tuwaelimishe wananchi wetu, hata kama ni mahali gani, wajaribu kuona kwamba hii boti imejaa, basi hebu mimi nisipande kwanza, nisubiri boti inayofuata. Na bahati nzuri hata kwenye boti kuna mahali pa wazi, mahali ambapo kuna upepo unapita kidogo na kadhalika. Yaani tufuate ushauri wa watu wetu wa kiafya. Na tukumbuke hatuwezi kuchukua measures za wazungu tukazicopy and paste hapa kama zilivyo. Ni ngumu sana. Tutaua watu wetu. Wako watu wanaishi siku kwa siku. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira yetu ya Kitanzania na tukajaribu kuchukua hatua kufuatana na mazingira yetu. Kama ambavyo sisi bunge tumeangalia mazingira yetu, tukaona tunawezaje kuendelea kufanya kazi katika mazingira yetu, na tukaona tuje na hii modo ambayo tunajaribu kuipractice. Kwa hiyo na wenzetu kila watu mahali pao wajaribu kufanya hivyo hivyo. Walio kwenye masoko yana uongozi wajaribu kuona namna gani na wao wanaweza kuchukua hatua fulani fulani, kuweka maji ya kunawa, hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanapunguza misongamano kwa kadri inavyowezekana. Na wananchi wenyewe tu, ukiona pale pana msongamano, basi upite njia nyingine, ufuate huduma yako kwa namna tofauti na kadhalika, kuliko kujazana pale halafu tegemee polisi wapige viboko kama inavyotokea kwenye nchi nyingine. Ikilazimika hapo serikali itafanya, lakini hatuishauri kwa sasa. Tunajaribu kuelimisha zaidi na kutoa wito na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie janga hili kubwa ambalo kwa kweli limetingisha hata nchi zenye uchumi mkubwa. Habari ya kupimwa ni wazo zuri, tulichukue, tutaongea na wenzetu serikalini, tuone inakuwaje. Maanake hata huko kwenye Central Laboratory kutakuwa na samples nyingi sasa hivi kuliko wakati mwingine wote, na zitakuwa zikiongezeka kuingia kule. Kwa hiyo wana kazi kweli hata wataalamu wetu kule. Kwa hiyo watatushauri tuone nini cha kufanya. Kama linawezekana ni jambo jema tu, kwa sababu bahati nzuri upimaji wake wala hauna ugumu kama upimaji wa magonjwa mengine. Upimaji wa hii zaidi wanatumia swabu, kapamba kale wanaweza kuchukua mdomoni hapa au nini, basi wamemaliza, anaweka kwenye nani ile, anaweka kwenye darubini, si hadubini, basi unapata majibu baada ya muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo hilo la kupima wala halina shida sana. Kuhusu masuala ya ushauri wa package mahususi, bajeti ya afya na utekelezaji wake na kadhalika, ndio mambo ambayo hata kwenye kamati ya bajeti tumesisitiza, na ndio kipindi chenyewe hiki ambacho wabunge mna nafasi sasa ya kuweza kuweka pressure yenye afya. Naamini kabisa na serikali nayo itasikiliza. Waheshimiwa wabunge, kwa kumalizia, tukumbuke kwamba huko nyuma uendeshaji wa bunge hili la bajeti ulikuwa tofauti na tunavyoendesha kuanzia bunge la Mama Makinda katikati na bunge hili. Kule nyuma ilikuwa tukifika bunge la bajeti kama hivi, bunge linafunguliwa Jumanne kama leo, Jumatano kesho, Alhamisi waziri wa fedha anasoma bajeti ya serikali. Ndivyo ilivyokuwa. Bajeti ya serikali ikishasomwa zinafuata sasa wizara kwa wizara, lakini hampunguzi kitu essentially wala hamwezi kuongeza kitu kwa sababu bajeti inakuwa iko fixed, iko pale rigid. Unachoweza mbunge ni kung'ang'ana na shilingi moja tu ya waziri ambayo haibadilishi chochote katika bajeti ya wizara. Tukaenda na mfumo huo, tukafika mahali tukasema hapana, mfumo huu sio shirikishi. Tukaja na mfumo huu wa sasa. Na ndio maana tukaunda kamati inayoitwa kamati ya bajeti, na kamati nyingine tukaunda ushirikishi ili kuwe na majadiliano na kuambiana na upande wa serikali Eneo hili tunahisi halijakaa sawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.